Jioni njema popote pale ulipo na karibu kwenye neno la himizo. Jina langu ni BensonMwanza. Leo hii nasoma kwenye kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 14 hadi 16. Inasema hivi: kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Mstari wa 15, ataniita nami nitamwitika, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Msikilizaji na mtazamaji wangu, hili neno lake Mwenyezi Mungu kwenye Zaburi 91. Na pale huyu mtu anayezungumziwa pale kwenye Zaburi huyu 91, pale mstari wa 14 hadi 16. Turudi pale juu katika Zaburi 91 ule mstari wa kwanza inasema hivi: aketie mahala pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi Mungu. Na huyu mtu anayezungumziwa pale na ambaye amekusudi kumpenda Mwenyezi Mungu ni huyu anayeketi pahala pasiri pake aliye juu na ambaye ni Mungu. Na neno linatuambia atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Na hapa pahala pasiri ni wapi? Na utagundua ya kwamba pahala pasiri pake Mwenyezi Mungu tunaelezewa vizuri katika Zaburi 31 mstari wa 20 inasema, utawasitiri na fitina za watu katika sitara ya kuwapo kwako, utawaficha katika hema na mashindano ya ndimi. Pia unapoangalia pale Zaburi 27 mstari wa 5 inasema, mradi utanisitiri bandani mwake, siku ya mabaya atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Hapa ndio pahala pasiri pake Mwenyezi Mungu, na hapa ndipo watu na ambao wanampenda Mwenyezi Mungu, watu na ambao wanafuata sheria zake Mwenyezi Mungu wanapokaa, na Mungu mwenyewe ndio anapopaelewa. Maana unaona hata katika hizi Zaburi mbili tumesoma, unaona anaelezea atanisitiri bandani, yaani hemani, yaani mahala pasitara ya hema yake, mahala na ambapo Mwenyezi Mungu ndio anapaelewa peke yake, pahala na ambapo hakuna yeyote anaweza pafikia, maana Mungu pekee ndiye anaye paelewa vizuri zaidi. Na kisha tunaporuka pale mstari wa 14 na ambapo ndio somo letu la leo, kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Kwa sababu huyu ni mtu na ambaye amekusudi kumpenda Mwenyezi Mungu. Huyu ni mtu na ambaye anampenda Mwenyezi Mungu. Huyu ni mtu na ambaye ameamua maisha yangu nitaishia Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasema hivi, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ni kumaanisha ya kwamba unapompenda Mungu kuna mambo na ambayo unayatimiza, yaani ni kukusudi kutoka ndani ya moyo wako. Kama vile tulivyoangalia Ijumaa kwamba moyo wa Mungu ulipendezwa na Daudi. Na kwa sababu gani? Kwa sababu ya moyo wa Daudi nao ulipendezwa na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na hapa ndo huyu mtu Mungu anayemzungumzia, kwa kuwa amekaza kunipenda, yaani ameamua chini ya jua nitampenda huyu Mwenyezi Mungu. Na unapopenda mtu kuna mambo na ambayo unamfanyia. Kwa hivyo mfano na ambao mmeoa na ambao mna date, utapata kuna mambo na ambayo unayafanyia huyo mtu na ambaye unampenda, mambo na ambayo huwezi ukamfanyia mwingine, na si kwa kuongea tu, na hata kwa matendo. Na Mungu anasema huyu mtu na ambaye amekusudi. Unapompenda mtu utamsikiliza, naye Mungu kwa maana ameona unamsikiliza, ameona unatumia wakati wako mwingi na yeye, ameona wakati mwingi unalisoma neno lake na kufuata amri zake, ameona nyakati nyingi Mungu anazungumza na wewe. Yaani huyu Mungu umemruhusu kuzungumza na wewe, na kila wakati unatafakari na unafikiria kuhusu Mungu. Yaani kila wakati unamwabudu huyu Mwenyezi Mungu, yaani kila wakati unazungumza kuhusu Mungu na watu wengine. Yaani kila wakati unaangalia na unatoa dhabihu, unatoa matoleo yako, unafuata neno lake Mwenyezi Mungu. Hizi ni ishara za kuonyesha kwamba umekaza kumpenda Mwenyezi Mungu. Na Mungu anatoa ahadi hapa, anasema hivi, huyo mtu nitamwokoa.
Leo hii nimekuja hapa kukuhimiza, unapompenda Mungu na ambapo umekaza kumpenda Mwenyezi Mungu, Mungu anasema atakuokoa. Wakati na ambapo mabaya yanapokuja, huyu Mungu atakuokoa. Wakati mambo yanapoonekana yasipoenda jinsi yanavyostahili, kama wakati watu wamepoteza kazi, wakati watu biashara zimeshuka chini, misukosuko imekuwa, amani imekosekana, lakini Mungu anazungumza na huyu mtu na ambaye amekaza kumpenda. Huyu Mungu amekusudi, ama huyu mtu amekusudi ndani ya moyo wake kumpenda Mungu. Mungu anasema nitamuokoa, kumaanisha kwamba taabu zinapoingia duniani hautakumbana na taabu, kwa sababu Mungu atakufunika, kwa sababu Mungu atakuzingira. Anasema mimi nitamuokoa. Kama ni biashara yako, wakati mambo yanaonekana kuwa mabaya, ile biashara Mungu ataiokoa. Kama ni kazi yako, Mungu ataokoa. Kama ni mambo mabaya yanayopangwa dhidi yako, Mungu atakuokoa. Na pia Mungu ataokoa nafsi yako. Angalia, na anasema na kumweka pahala pa juu. Pahala pa juu ni ambapo Mungu mwenyewe anapokuweka. Hakuna kitu kibaya kitakachokufikia, hakuna jambo mbaya litakalokutokea, na hakuna chochote kile na ambacho kitakacho kudhuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amekuokoa, kwa sababu Mungu amekuweka pahala pa juu, kwa kuwa yeye, yani umeweza kumtambua ni yeye, yani kuwa yeye umeweza kumtumainia. Kwa sababu gani? Kwa sababu na ambao wanaomtumainia Mungu, kuna ahadi na ambayo imetolewa kwa hao wote wanaomtumainia Mwenyezi Mungu. Ni unaposoma ile Zaburi yote ya 91 utaziona zile ahadi na ambazo zimetolewa kwa wale na ambao wamekusudi kumtumainia Mwenyezi Mungu. Na unapoisoma yote pale ndipo tuko mstari wa 14, unaona pia anazungumzia kuhusiana yule anampenda, yani atamuokoa. Kusudi kupenda Mwenyezi Mungu. Usiruhusu mambo ya hii dunia ya kutikise na yaondoe upendo wako kwake Mwenyezi Mungu. Kumbuka wakati mmoja Mungu akakuwa anawauliza, upendo ule wa kwanza ulienda wapi? Yaani Mungu anataka tumpende juu zaidi. Upate maisha yetu tunapotembea ni Mungu, tunapofanya biashara ni Mungu, tunapoishi katika kazi zetu ni Mungu, tunapotembea ni Mungu. Naye Mungu anasema utakavyofanya hivyo, nami nitakuokoa, nami nitakuweka mahala pa juu, kwa kuwa umelijua jina lake Mwenyezi Mungu. Yaani ume acknowledge kwamba Mungu ndiye amekuwezesha. Ume acknowledge pasipo na Mungu mimi siwezi fanya chochote. Ume acknowledge huyu Mungu pekee ndiye anayestahili kupendwa na mimi. Na unaona pale unapoendelea katika mstari wa 15 anasema hivi, huyu mtu na ambaye amekusudi kumpenda Mwenyezi Mungu ataniita nami nitamuitika. Yaani hakuna wakati utazungumza na Mungu, hakuna wakati utamuita Mungu na akose kukusikiliza. Na anasema nami ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa sababu gani? Wakati mwingine ndio utajipata kwenye taabu, wakati mwingine utajipata kwenye shida. Mungu anatuambia mimi ndio msaada wako wakati wa taabu. Na huyu Mungu anasema wewe kwa sababu umempenda na umekusudi kumuishia yeye, wakati wa taabu utamuita na atakuitikia. Anasema atakuwa pamoja nawe katika hiyo taabu. Wakati watu wako kwenye taabu, wakati COVID-19 imegonga dunia yote, wale ambao wanampenda Mungu, Mungu yungali pamoja na wao, na anasema nitawaokoa. Watu wanapoangamia, watu wanapopoteza kazi, watu wanapopoteza biashara, Mungu anasema nitakuokoa na kukutukuza. Na kukutukuza ni kufanya nini? Watu wengine wajue kwamba huyu Mungu naye mwabudu pia anawainua watu, pia anawalinda watu. Na anasema hivi, kwa siku nyingi nitamshibisha. Yaani hautaona njaa, hautalala njaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekusudi kumpenda huyu Mwenyezi Mungu, naye anasema atakushibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Yaani Mungu atakuonyesha wokovu wake katika kila mahali unapoenenda. Kwa sababu gani Mungu anazungumza hivi? Kwa sababu anataka tumtumainie yeye pekee na tusiwe na wasiwasi wa jambo lolote, tusiwe na shauku kuhusiana na huyu Mwenyezi Mungu. Huyu Mwenyezi Mungu anataka tuishi maisha ya kumtumainia yeye, maana ametuahidi tutakapomuita atatuitika, tutakapokuwa kwenye tabu anatuambia atakuwa na sisi na atatuokoa na atajitukuza, na anatuambia atatushibisha siku zote, na yeye atatuonyesha wokovu Wake. Kwa sababu gani? Hakuna yeyote yule awezaye kumshinda Mwenyezi Mungu. Na Mungu anakuuliza hivi jioni ya leo, hilo jambo na ambalo limekuwa likikutatiza, yaani mpaka uko karibu kucompromise wokovu wako, Mungu anakuuliza, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Mathayo 6:27. Yaani kuhusiana na wasiwasi wa dunia na ambao umetufanya wengi wetu kuondoka katika imani. Mungu anataka tuweke moyo wetu kwake, tumpende yeye pekee na tumtumainie yeye, na kuna ahadi ametupea na ambazo tumezisoma jioni ya leo. Na pale anakuuliza, unapokuwa na wasiwasi, ni nini unaweza jiongezea kwa kuwa na wasiwasi? Siache kuwa na wasiwasi na umpende huyu Mwenyezi Mungu, utamanie kufanya mapenzi yake, na kisha usubiri aweze kutekeleza wajibu wake kama Mungu. Nikakuwa nasikiliza mhubiri mmoja akasema, neno la Mungu halina shida yoyote, pia Mungu mwenyewe hana shida yoyote. Shida ni pale neno lile linapoanguka, yaani wale wanaolipokea lile neno. Na Mungu ametupa waziwazi, yaani Mungu ametuelezea mkifanya 1 2 3, hiki ndicho kitakachotendeka. Tutakampenda na mioyo yetu yote, anatuambia atatuokoa, anatuambia kwamba atatuinua mahala pa juu, anatuambia kwamba atatupa wokovu, anatuambia kwamba tutakapomuita atatuitika, anatuambia kwamba atakuwa nasi wakati wa taabu, anatuambia kwamba atatutukuza, anasema hivi atatushibisha. Kwa hivyo hauhitaji kuwa na wasiwasi. Angalia hapa hii ahadi, Zaburi 125 mstari wa kwanza hadi wa 5. Angalia watu wanaomtumainia Mwenyezi Mungu. Anasema ni kama mlima Sayuni na ambao hautatikiswa, yaani watakaa milele. Hakuna chochote kile na ambacho kitaweza kukutikisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemtumainia Mwenyezi Mungu na unafananishwa na mlima Sayuni, kwa sababu hauwezi ondoka, kwa sababu hauwezi ng'olewa. Kama milima inavyouzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake wanaomtumainia, wanaompenda tangu sasa na hata milele. Kumaanisha kuna siku hata moja atakuacha, atakuzingira na atakuwa na ulinzi juu ya maisha yako. Anasema kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakaonyosha mikono yao kwenye upotovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amekuzingira, kwa sababu Mungu amekuthibitisha. Yaani umekuwa kama mlima Sayuni kwa sababu unamtegemea Mwenyezi Mungu. Angalia inasemaje? E Bwana, umewatendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo, bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli. Unaona, hichi ni kifungu kinatupea ahadi, kinatuonyesha wewe wanaomtumainia Mwenyezi Mungu ni kama mlima Sayuni. Ndo sababu hata mawimbi yakija pale, anasema ya kwamba hata shetani atakapokuja kama mafuriko, nitainua kiwango cha watu wagani? Wale wanaonitumainia mimi. Na kwa sababu wao ni kama mlima Sayuni, kwa sababu wao wamenipenda, wamekusudi kunipenda, nami nitawainua. Yaani vile anavyosema, shetani atakapokuja kama mafuriko, nitainua kiwango. Na Mungu umeona ametuambia wanaonipenda nitawainua mahala pa juu. Hauna lingine, ni kumpenda huyu Mwenyezi Mungu na kufanya makusudi yake, kufanya neno lake, kutenda neno lake, na pale Mungu atakuwa nawe. Hakuna siku hata moja utafanya hasara. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu yu pamoja nawe, kwa sababu Mungu amekuzingira. Hautahitaji kuwa na wasiwasi, kwa sababu Mungu ndiye ngao yako, kwa maana amekuweka pahala pasiri, na pahala pasiri hakuna mmoja anayepajua, ni Mungu pekee. Wanaomtumainia ni kama mlima Sayuni, hawatatikiswa na chochote. Hata uchumi uwe chini, hata nini tokee, watasimama kuwa imara. Tubarikiwe. Baba, ni asante kwa neno lako, asante na hata kwa kutufunza jioni ya leo kwamba tukutumainie wewe na utatuthibitisha, tutakuwa kama mlima Sayuni. Ni asante kwa sababu ya kutuhakikishia tutakapokupenda na mioyo yetu yote, wewe utatulinda, wewe utatuinua mahala pa juu, wewe utatuokoa, wewe utaenenda na sisi, utatuzingira. Tuwezeshe Baba kukupendeza wewe, tuwezeshe Mfalme kulifuata neno lako na kulitii. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, Amen. Jina langu ni BensonMwanza. Subscribe kwa hii YouTube channel BensonMwanza, na kila wakati utakuwa unapata hili neno la himizo popote pale ulipo. Barikiwa.